Kuna mtu mmoja ni binti huko hapa katikati.
There is one person, A girl in front line here.
Kuna shida kubwa iko kwako
There is a big problem in you
upande wa mama.
on the side of your mother.
Nataka nikwambie mama,
I want to tell you, your mother,
kuna mahusiano yake yalivunjika
there is a relationship of your mother which came to an end, and also marriage came to separation.
na ndoa pia ilikufa. Uko hapa katikati.
You are here in the middle column.
Hiyo roho inakufuata.
That spirit is following you.
Umekuwa na wanaume wengi sana.
You have been with so many men.
Wa kwanza amekuacha, wa pili amekuacha,
The first one left you. Second one left you.
zaidi.
Many have left you.
Lakini kitu nakutesa
But that there's something which is causing problem is secret from your mother, which is making big problem to you.
ni asili upande wa mama ndio inayokuangamiza. Show hapa uko katikati nikusaidie.
You are here in front, come out, you confirm your prophecy.
Kwa sababu neno likipita ni basi.
Because if the word pass, that is all.
Kuna yule lakini kuna mwingine pia.
There is that one, but not there is another one.
Kuna mwingine hujapita.
There is another one you have not raised up.
Na hiyo eneo inakutesa huko hapa katikati tu.
And that problem is challenging you all the time.
Na ufunuo ni wa kwako.
And your revelation is yours.
Ama unaweza tuambie basi imepita, ngoja tu.
Tell us.
Unaweza tuambie imekaa kwenye mahusiano ngapi?
Nimekaa mahusiano na watu watano.
Unaweza kututhibitishia kwamba ni kweli mama alipitia hiyo hali?
Ndio.
Yes, my mother went through what prophet you have said and have about 5 relationships.
Unaweza tuambia zaidi?
Ndio, alipitia hiyo hali.
Yes, my mother went through that.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Which year?
Ni miaka mingi, sikumbuki.
Many years, several years.
Hiyo roho inakutesa.
That spirit is bothering you.
Ndiyo baba.
Na ndio maana ulikuwepo kwenye mahusiano na mwanaume wa kwanza mweupe.
That's why you are in relationship with a brown man, the first one.
Ndiyo baba.
Baadaye huyo mwanaume mweupe akaondoka.
And after that brown man left,
Ndiyo baba.
Unaweza kutuambia zaidi?
may you tell us more?
Ndio, aliondoka.
Yes, that brown man left.
Ilitokea nini?
Sikujua kilichotokea, lakini ilikuwa ni ghafla tu.
I can't remember what happened for us to separate.
Baada ya kuwa nimekuwa na mahusiano naye nikapata mtoto. Baada ya hapo ndo ikavurugika mahusiano.
We got a child and then he left me.
And na huyu wa pili,
And the second husband,
Wa pili nayo yalivurugika tu ghafla. Ilikuwa kwamba nitakuwa naye atanioa, lakini baadaye akapata mwanamke mwingine akawa amemuoa.
the second one, the same same way. He got another lady and married.
The issue, chanzo iko upande wa mama,
The source is on the side of your mother
na ndio maana maeneo ya upande wa jomba zako
and on the side of your uncles
Ndio.
kwenye huu ukoo kuna wengine wameoa,
in that tribe. There are others who have married
Ndio baba.
wengine unakuta wameacha wakaoa.
and others they have been left and married.
Ndio.
Unaweza kutuambia zaidi?
May you tell us more?
Ndio, wapo walioacha na wengine wanaachika waoe.
Yes, my uncles, there are those who have married and they have left their wives.
So hii roho iko katika iboma,
So that spirit, evil spirit in that family,
Ndio baba.
na Mungu leo anataka kufungua
Amina.
and today Lord want to deliver you from that evil spirit. Out. Deliverance taking place now.
roho ya asili kuku
Spirit of secret hidden barrier, taking out from her
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, go, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
by the name of Jesus.
Kila mnyororo wa mwanaume wa kwanza mpaka wa tano
Every chain of the first, second man up to the fifth one, of which the source is on the side of the mother, that chain to be broken now.
ambacho chanzo ni upande wa mama, huo mnyororo ukaanguke
Out by the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nenda.
Clap for Jesus.
Na wewe ulikuwa na hali hiyo hiyo?
And also you at that problem.
Mama yuko wapi?
Yupo Kilimanjaro.
Where's your mother?
Waliachana na baba?
Ndio.
My mother separated with her husband.
Inua mikono yako, Yesu akusaidie.
Raise up your hands
Nyumba yako isije ikafa. Kwa jina la Yesu Kristo.
so that your house may not become to a separation. Deliverance taking place.
Nguvu ya giza, asili,
Power of darkness of family out by the name of Jesus.
out kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus.
Kila nguvu ya asili
Every spirit is evil spirit on the side of the mother, I command you now to move away from her.
upande wa mama, naamuru kuanzia sasa ikaondoke
Out. Out.
kwa jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus.
Huo mnyororo ulifunga kwenye huo mguu wa kulia,
That chain on the left, the right leg,
kuanzia leo ikakatike kwa jina la Yesu.
from today you break by the name of Jesus.
Amen.
Amen.